Nitarudi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Sote hapa tunajua ulikwenda vipi. It was a horrendous election. It was one of the worst elections that has ever been witnessed in this country. Watu waliumizwa, wengine walifungwa, there was ballot stuffing, wengine waliondolewa kinyemela. And I'm sure Mnyika hapa anajua, mkitaka kuongea naye atakuelezeni. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Ibrahim Juma, Chief Justice, alichukua majaji wake akawaweka kwenye resort. Sote na wanalipiwa na nani? Taxpayers. Kwenda kujifunza kusikiliza kesi za uchaguzi. Hii ni muhimu sana. Mimi nachukua live example. Wamekwenda kujifunza vipi kusikiliza kesi za uchaguzi kwa muda mwafaka. Wakakaa pale wakajifunza, sijui mafunzo ya mwezi moja, paid for by the taxpayer. Because all of us here are taxpayers, whether we like it or we don't. Uchaguzi ukapita, hakuna hata kesi moja iliyopelekwa mahakamani. Tujiulize kwa nini? Kwa sababu kina John Mnyika walikubaliana na uchaguzi na matokeo, au walikubaliana kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na uhuru ule na mambo yalikwenda sawa? I don't think so. In the history of Tanzania hakujawahi kutokea uchaguzi wowote tangu multi-party democracy ilivyokuwa introduced 1992, tukaenda first elections 1995, kukawa hakuna kesi za uchaguzi kupelekwa mahakamani isipokuwa 2020. Swali, kwa nini? Kwa sababu hatuna imani na mahakama.
Wakati niliketi na wewe miaka 4 iliyopita, Fatuma Karume, uliniambia ya kwamba iwapo Rais John Pombe Joseph Magufuli akikuteua katika nafasi yoyote ile hautakubali, na ulisema kwamba usingeweza kukubali.
I said I'd never work with him. I would never. I wouldn't.
Sasa ikitokea sasa Rais Samia akikuteua kwenye nafasi yoyote, utaweza kukubali? Utafanya naye kazi?
Depends. It depends on the job. Huwezi tu kukubali nafasi yoyote. I mean, that's ridiculous, kwamba unateuliwa kwenye nafasi wewe unaikubali tu kwa sababu umeteuliwa na rais. I'm not desperate for work.
Kwa mfano
It depends on the job. It depends on whether I think I could assist on that job. It depends on whether I think that I will be free to do my work.
Lakini akikuteua hilo utakubali?
It depends on the job.
Kwa mfano ukiteuliwa kuwa mkuu wa mkoa.
Sikubali.
Kwa nini?
Sitaki.
Pengine nafasi gani unafikiri kwamba ungestahili?
Sio kustahili.
Ungeweza kufanya vizuri.
Sio kustahili. It's about what you can do and what you cannot do.
Ungeweza kufanya vizuri. Yes.
Siwezi kuwa mkuu wa mkoa, mi najijua, I cannot be mkuu wa mkoa. Siwezi.
Nafasi gani ambayo unaweza ukafanyia kazi vizuri taifa lako?
I don't know. I don't know. It would have to be it would have to be in the law because this is what I do best.
Just try to think maybe.
Umenielewa? Lakini kuwa mkuu,
Waziri wa Katiba.
no, I don't know. I don't think so.
Manake
But it would have to be in the law. Kuna kazi chungu nzima. Sio lazima uwe waziri. Sio lazima uwe waziri. Unaweza kutumikia tume tuseme ya katiba, unaweza kutumia tume ya human rights, unaweza haki za binadamu.
Haki za binadamu.
Kuna nafasi chungu nzima.
Lakini uteuzi wowote ambayo itaendana na taaluma yako ya kisheria, hiyo utakubali.
Yes, of course. Sio uteuzi wowote unaendana na taaluma yangu ya kisheria. No, we have to discuss. Huwezi tu, jamani, I'm not desperate for work. Sikiliza, Edwin, I'm 53.